Mnavyodhania sio sahihi. Bal, lakini mnapinga na mnasema mnavyosema, tuhibuna alajila, mmependezewa sana na hii dunia. Kaja mtu hana akili, hana elimu, hafahamu jambo, lakini kadiri akikuwa akiiona dunia anaona hakuna kitu chengine kama dunia. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani anaipenda dunia, na kwa sababu anaipenda dunia na mambo yake, usimtajie kwamba baada ya kuondoka hapa kuna mengine. Jitayarishe, tumia wakati wako kwa kujipanga na ya huko. Anasema ya huko yako wapi? Hakuna. Nikishughulika kwamba kuna mambo mengine yanakuja, najinyima haya ya hapa ninayoyaona. Kwa hiyo mtu anapenda dunia yake, starehe zake, anasa zake. Usimshughulishe ukamtishatisha kwamba kuna mambo akhera, kuna dhambi zina malipo yake, adhabu, kuna hivi. Kalla, sivyo mnavyosema au sivyo mnavyodhania. Bal, lakini mnadhania hivyo, tuhibuna alajila, ni kwa sababu mnapenda sana haya maisha ya dunia, naona ndo mmefika. Watadharuna alakhira, na mnadharau mambo ya dunia ijayo ya akhira. Mnapenda dunia na mnadharau akhira, mnapotezea, mnasema kama haipo. Yani maana yake, irtadau ya maashara almushrikin, hebu zindukeni enyi washirikina. Falaisa al-amru kama zaamtum, haya mambo hayako kama mnavyodai nyinyi. Nyewe mnadai baada ya mtu kuoza hapatikani tena. Sio hivyo. Hebu zindukeni, kuweni na akili. Falaisa al-amru kama zaamtum, hili jambo haliko kama mnavyodai nyinyi. Alla ba'tha wala hisaba wala jazaa, nyinyi mnadai hakuna kufufuliwa mtu wala hakuna hisabu wala hakuna malipo. Maisha ndo haya haya tu, ukishajifia ndo basi yamekwisha. Sio hivyo, haya mambo hayako kama mnavyodai nyinyi. Bal antum qaumun tuhibbuna dunya alfania, lakini nyinyi ni watu ambao hii dunia ambayo inatoweka mnaipenda sana. Mnapenda kitu feki bandia, sasa hivi kipo, baadaye hakipo. We sasa hivi upo, kesho hupo, ushaondoka. Lakini juhudi yako yote unawekeza kwenye mafanikio ya dunia, halafu siku zako zinahesabika, zikisha unaondoka. Ukiondoka hapa kuna mengine yanakuja, wewe ndo hutaki kuyaamini. Bal tuhibuna ad-dunya alfania, nyinyi mnapenda dunia ambayo inatoweka. Watatrukuna al-akhirata al-baqiya, munaacha kujitayarisha na akhira ambayo ndiyo itakayodumu milele. Mmeshughulika na hichi ambacho kesho kinawatoka, lakini mnadharau kujipanga, kujitayarisha na kitu ambacho hicho ndo kikija kitakuwa cha uhakika cha milele. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, la tufakiruna fil amali lil akhira, akili zenu hamzitumi kufanya mambo kwa manufaa yenu ya akhira, kwa sababu mshaitoa maanani, mnasema haipo akhira. La tufakiruna, hamfikiri, fil amali lil akhira, kufanya kazi kwa manufaa ya akhira yenu. Maa annaha khairun wa abqa, pamoja na kwamba hiyo akhira ndo bora zaidi kuliko dunia, na akhira itadumu milele, dunia inaondoka, haina urafiki na mtu. Leo kijana, kesho umezeeka, kwa yule mwenye umri mrefu. Mwingine na ujana wake anaondoka, haina urafiki wa kudumu dunia. Imekupa uso leo, umetengeneza hela, una pesa, mara mambo yanabadilika, unafilisika, na we bado uko hapa hapa. Hiyo ndo dunia ilivyo. Lakini pamoja na yote haya hamsomi, mnashughulika na dunia ambayo ni ya muda tu, mnadharau kujitayarisha na akhera ambayo ndiyo bora zaidi kuliko dunia, na hiyo ndo yenye maisha ya uhakika ya milele. Walidhalika, kwa sababu ya kutokuamini kwenu mambo yajayo na kwa kupenda kwenu hii dunia mnayoiona, la tufakiruna fil amali lil akhirah, hamfikiri katika akili zenu kufanya mambo yatakayokuwa na manufaa ya akhira yenu. Maa annaha khairun wa abqa, Pamoja na kwamba hiyo akhira ndio bora zaidi kuliko dunia, na akhira inabaki milele, dunia inaondoka. Kwa nini mshughulike na kitu feki bandia cha muda mfupi, halafu mdharau kutengeneza matayarisho ya kitu cha uhakika cha kudumu milele? Sasa taarifa Allah anatupa, duniani mtaondoka, na hiyo akhira mnasema haiko, mtakwenda. Wujuhu yaumaidhin nadhira, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara. Huko akhira mkirudi, watu wengine watakuwa wana nyuso zinazong'ara, zina furaha bashasha. Allah tujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Wujuhu yaumaidhin nadhira. An-nadhara ni mng'aro, na sio mng'aro kuwa utakuwa unang'ara kama taa au jua au mwezi. Mtu mwenye maisha ya furaha anaonekana usoni. Yaani ukikutana naye utajua, jamaa huyu leo mambo yamemnyokea, naona ana furaha, hana wasiwasi. Kwa hiyo watu wengine watafufuliwa watoke makaburini mwao wakiwa na nyuso za furaha, nyuso zinazong'ara, mng'aro wa neema. Taarifu fi wujuhihim nadratan naimi, tumesoma kwenye suratu Al-Mutaffifin. Utawaona kwenye nyuso zao kuna ule mng'aro wa mtu aliye kwenye maisha yenye neema. Ndio hizo wujuhu yaumaidhin nadhira, kuna nyuso za watu wengine siku hiyo zitakuwa zinang'ara. Lamma dhakara taala, baada ya kutaja Allah mtukufu, anna nnasa yu'thiruna dunya, watu wanathamini zaidi dunia, wanathamini zaidi dunia, dunia wameifanya ndo kipaumbele chao cha kwanza. Wala dhaidhiha, na starehe zake, ladha za dunia wamezipa kipaumbele. Anna nasa, hakika ya watu, yu'thiruna dunya wala dhaidhiha alfania, wanapendezewa zaidi na dunia na ladha zake ambazo ni za muda mfupi tu. Sasa hivi unazo, baadaye zinakutoka. Ala al-akhirati, wanafadhilisha dunia kuliko akhera. Wa masaratiha albaqiya, na mambo yake ya kudumu ya kufurahisha. Akhera kuna furaha ya kudumu, hakuna karaha peponi. Sasa yale ya kudumu ya kufurahisha, maisha ya fahari ya kudumu, wanayadharau. Na hapa ndipo yanapoandaliwa, hawafanyi maandalizi yoyote. Akishalitoa maanani suala la akhera, anasema hakuna maisha, ndo haya haya, ukishakufa basi. Hafanyi maandalizi yoyote kwa ajili ya akhera yake, pamoja na kwamba akhera ndiyo bora na ndiyo inayodumu milele. Anashughulika na hiki kitu ambacho si bora na hakina urafiki wa kudumu, cha bandia na cha muda mfupi. Baada ya kutujulisha hayo, Allah wasafa ma yakunu yauma alqiyama, anatupa wasifu wa yale mambo yatakayokuwepo siku ya Kiyama, yatakayojiri siku ya Kiyama. Min inqisami alkhalqi ila fariqaini, kwanza watu huko kwenye maisha ya akhira watagawanyika makundi mawili, abrarun wa fujarun. Kuna watu wema waliofanikiwa, Allahumma ja'alna minhum, wa fujarun, na watu wabaya ambao wamekula hasara, Allahumma la taj'alna minhum. Wal maana, na maana ya maneno haya, wujuhun yaumaidhin nadhira, wujuhun ni nyuso. Allah anakusudia kwa nyuso ahlu saadati yauma alqiyamati, watu waliofanikiwa, watu wema siku ya Kiyama. Mushriqatun hasanatun mudia, nyuso zao zitakuwa zinang'ara ule mng'aro wa neema, zitakuwa ni nyuso nzuri zinamemetuka. Min athari naimi, kwa athari ya neema walizorithishwa. Anaambia ardhi hii yote ni yako, majengo unayoyaona humu, hizo ndo nyumba zako za kuishi. Hao wanawake utakaowakuta hapa wake zako. Miti yote hii ya eneo hili, hili ni eneo lako. Sasa mtu atakuwa ana furaha, Katoka kimaisha, ana neema. Sasa akijulishwa neema zake, lazima uso uwe na uchangamfu na furaha. Wabashashati sururi alaiha, na utakuwa unamemetuka kwa sababu una bashasha ya ile furaha iliyo kwenye huyo mtu. Umetajwa uso kwa sababu uso ndo reception. Hali ya mtu alionayo yoyote inaonekana usoni kwanza. Ukikutana naye, mbona leo una furaha kiasi hicho? Wala hajakwambia kuwa nimefurahi, lakini ukimwangalia usoni si unaiona hali yake. Au mwingine utambona leo una kitu kama una mawazo fulani hivi. Ulijuaje kama ana mawazo na hajakwambia? Uso unatambulisha. Kwa hiyo Allah kataja nyuso kwamba muonekano wa watu siku hiyo utakuwa umedhihiri kuanzia pale usoni. Huyu ana neema, huyu ana majonzi na masikitiko, bila shaka ana hali ngumu, anajulikana usoni kwake. Kwa hiyo nyuso za watu wema zitakuwa na uchangamfu, furaha, bashasha, zinang'ara. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Allah mtukufu aliyosema, taarifu fi wujuhihim nadratan naimi, kwenye aya 24 ya Suratul Mutaffifina tumeshasoma. Taarifu, utajua, utaona, fi wujuhihim, kwenye nyuso za watu wema siku hiyo, nadratan naimi, utaona ule mng'aro unaotambulisha huyu mtu yuko kwenye neema, hana huzuni, hana majonzi, kafanikiwa. Ila rabbiha nazira, watu wenye nyuso hizo za furaha, nyuso hizo zitakuwa zinaangalia kwa Mola wao. Sasa hapa kuna mkanganyiko, sitaki ni wakanganye, kwamba wengine wanaelewa watu watakapokuwa wamekaa siku ya Kiyama watakuwa wanamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamuangalia hivi. Sasa wanamuangalia kakaa wapi? Wengine wanafanya imagination, atakuja hapo na kiti chake, kavaa viatu vya dhahabu, ana hivi ana hivi. Hairuhusiwi kwa kiumbe kumshepu Allah ukamfananisha na kitu, ukampa umbo, ukasema kakaa hapo kaelekea huku. Utamfananisha kama ana mgongo na uso kama wewe. Lakini wengine wanasema ila rabbiha nazira, hizi nyuso zenye furaha zinaangalia hizo neema mbalimbali walizoneemeshwa na Mola wao. Lazima watamkumbuka Allah, ndo munaimu, ndo mwenye kutoa neema. Kwa hiyo almunamu, aliyeneemeshwa, atamkumbuka naim, mwenye kutoa neema. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia neema mbalimbali walizopewa na Mola wao. Hizo ni hitilafu za wanawachuoni, sitaki nyinyi mzichukue, lakini wewe chukua kama ilivyo. Kuna nyuso zina furaha zinaangalia kwa Mola wao. Sasa ukielewa kwamba ataonekana haonekani, hiyo ni kazi yako, sio yangu. Yani maana yake tanzuru ila jalali rabbiha, nyuso hizi zitakuwa zinaangalia matukufu ya Mola wake au utukufu wa Mola wao, watu wenye nyuso hizo. Watahimu fi jamalihi, na zitakuwa zinafarijika kwa uzuri wa huyo Allah Mola wao. Adhamu naimi ahli aljanna, neema kubwa zaidi watakayopata watu wa peponi, ru'yatil maula, ni kumuona Mola wao jalla waala, mwenye utukufu na mwenye cheo cha juu. Wanadharu ila wajhihi alkarim, na kumwangalia Allah kwenye dhati yake tukufu, bila hijabin, pasi na kizuizi chochote. Qala al-Hasan al-Basri, amesema mwanawachuoni al-Hasan al-Basri, tanzuru ila al-khaliqi, nyuso za watu wema zitakuwa zinamwangalia muumba wao. Nyuso za watu wema zitakuwa zinamwangalia muumba wao Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqa laha, na inastahiki zifanye hivyo kumwangalia muumba wao, antanzura, kumwangalia mola wao. Wa hiya tanzuru ila alkhaliqi, wa haqa laha an tanzura wa hiya tanzur ila alkhaliqi, ni haki yao watu wenye nyuso hizo Kumwangalia muumba wao. Wabidhalika, na kwa sababu ya neema hiyo ya kumuona muumba wao, waradatin nususu sahiha, zimepokewa hadithi sahihi, Mtume amesema kwamba mtamuona Mola wenu. Lakini nimesema kwa sasa hutakiwi kumshape, kusema atakuwa kuwaje, kimo chake kikoje, kakalia nini. Hayo masala achana nayo, yatakupotosha. Wewe tosheka na hivyo tu. Viumbe wataonana na muumba wao siku hiyo. Vipi? Ili suala linaleta mushkeli, na mushkeli ukawa mkubwa, masuala mengi yanazaliwa, jawabu za masuala nyingine zinakuwa zinawapeleka watu kwenye kufuru. Hao waliotangulia wakati wa Mtume walikuwa majibu masuala kama haya huwa hawataki kuyajibu. Abubakari aliulizwa, bima arafta rabbaka, Mola wako unamfahamu vipi? Akasema, ariftu rabbi bi rabbi, nimemuelewa Mola wangu kwa sababu yupo, na uwepo wake ni kwamba tunaona alivyovifanya. Wala ula rabbi ma ariftu rabbi, kama sikuwepo kwa Mola wangu nisingemjua Mola wangu, lakini ninamjua kwa sababu yupo. Na wengine wakasema al-ajzu anil idraki idrakun, kule kushindwa kwetu kumuona kwa macho yetu ya sasa inatosha kuwa ni kumuona, kwa sababu tunaona alivyovifanya. Maana tuko kwenye jengo hapa, tumejenga wenyewe binadamu kwa matofali, tunatia tiles, umeme, malifti na nini, lakini vyote ukizingatia hakuna binadamu waliokuja navyo. Rasilimali hizo na material tunayotengeneza Allah katuwekea hapa hapa ardhini, na aya zipo zinazosema kwamba ndani ya ardhi katuwekea mahitaji yetu yote. Kwa hiyo kila tunachonufaika nacho amekiandaa muumba wetu akatuwekea hapa. Kwa hiyo inatosha kuwa sisi tufahamu ni makhluku, tumeumbwa kwa vile tulivyokuja, na lazima tumtambue muumba wetu kuwa yupo. Kwa hiyo akasema al-ajuzu anil idraki idrakun, kushindwa kwetu kumuona kwa macho sasa inatosha kuwa ni kumuona, kwa sababu aliyoyafanya tunayaona, yanaakisi kwamba yupo mfanyaji. Walbahthu fi dhati llahi ishrakun, mtu kujituma kutaka kufanya utafiti lazima ajue dhati ya Allah yukoje. Huo ni ushirikina, utakupelekea kumpa sura ambayo sio yake, na mwenyewe keshasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah hakuna chochote mnachokijua hapa ulimwenguni, mbinguni na ardhini, kilichokuwa kimekaa kama yeye. Hafanani na chochote katika alivyoviumba, ijapokuwa anasikia na anaona. Lakini anasikia na anaona, hasikii kwa masikio kama mnavyosikia nyinyi, mkasema ana masikio, kumbe kama sisi anasikia. Na hana macho mawili kama mlivyo nyinyi, maana wewe ukielekea huku ya huku huyaoni, macho yako yanaona huku. Allah anaona kila kitu, anasikia kila kitu, anaelewa kila kitu cha dhahiri na cha siri. Kwa hiyo usitengeneze mazingira ya kwamba umpe sura yuko hivi kakaa hivi, hapo ndo utaingia kwenye ushirikina. Tosheka na hayo tu aliyoyasema mwenyewe basi. Wa wujuhu yaumaidhin basira, na kuna nyuso nyingine siku hiyo zitakuwa ni nyeusi, hazina furaha. Manake tofauti ni kinyume na hao wa kwanza, nadhira basira. Wujuhu yaumaidhin nadhira, kuna nyuso siku hiyo zinang'ara. Wa wujuhu yaumaidhin basira, na kuna nyuso nyingine siku hiyo zitakuwa kinyume cha kung'ara, zinakiza nyeusi. Yani wa wujuhu yauma alqiyama, kuna na nyuso nyingine siku ya Kiyama, wanazungumzwa hao wenye nyuso, watu wenyewe, lakini ishara ya kutokuwa na furaha itaonekana nyusoni mwao. Wa wujuhu yaumaidhin, na kuna nyuso nyingine siku hiyo abisatun kalihatun, zimesinyaa, zimekunjana. Yani unamuona mtu hasa kasawijika. Shadidatul ubusi walkuluhi, nyuso hizo zimekunjana mno ngozi yake.
Mtu hana furaha, ana majonzi, woga, simanzi, vitu vingi vibaya vimekusanyika kwa mtu mmoja, ishara zake zinaonekana usoni. Wahiya wujuhul ashqiyai, hizi nyuso za watu waovu. Ahlul jahim, hawa ni watu wa motoni. Hukumu yao weshaielewa, sisi tunaenda wapi. Kwa hiyo huwezi kumkuta mtu akawa na uchangamfu au furaha. Tadhunnu, hawa wenye nyuso mbaya zilizokunjana nyeusi, tadhunnu, watakuwa wana uhakika. Wakishafufuliwa tu watakuwa wana uhakika. Zanna kwenye Qur'ani sio ile ya bahati nasibu, ni ya uhakika. Tadhunnu, zitakuwa zina uhakika nyuso hizi, an yufala biha faqira, kwamba zitatendewa kitu mbaya. Fakira ni kazi ambayo kama kubeba mzigo ambao uko zaidi ya uwezo wako, umekuzidi kilo, halafu ukakuteua mgongo wako. Anajua mtu, mimi sina salama katika maisha yangu ya kudumu, nitapewa adhabu mbaya. Tadhunnu an yufala biha faqira. Nyuso nyingine nyeusi siku hiyo zitakuwa zina uhakika kuwa zitafanyiwa mambo mabaya, zitaadhibiwa. Yani tatawaqau an tunazzala biha dahiyatun uzma, zitakuwa zina uhakika nyuso hizo, yani wenyewe wenye hizo nyuso, kwamba watashukiwa na janga kubwa, balaa kubwa. Anajua mimi sina salama, na pengine ni mtu aliokataa kata kata, hakuna maisha baada ya maisha ya duniani. Aliyekufa akaoza hapatikanwi tena, anajikuta kishapatikanwa, yupo, na aliyoyafanya anayakumbuka, aliyohubiriwa, mawaidha aliopewa yote yamo kichwani. Ukifufuliwa akili yako itakuwa ina memory kubwa, unayakumbuka yote ulosema, uloahidi, ulokataa. Kwa hiyo, kwa sababu kajua duniani watu walikuwa wanahubiri haya mambo, wanapeana angalizo, wanahimizana kuchukua tahadhari, kufanya maandalizi, yote kayasikia, hakufanya chochote katika mambo yenye maana. Siku hiyo anajikuta yupo na yeye ndo anakumbuka alivyokuwa anapinga, anabisha na hakufanya maandalizi yoyote. Kwa hiyo tadhunnu, atakuwa ana uhakika an yufala biha faqira, atafanyiwa kitu kibaya. Tuqsimu faqaru dhahri, hicho kitu kibaya atakachofanyiwa kitavunja uti wake wa mgongo. Kama ni mzigo anabebeshwa, anabebeshwa mzigo si saizi yake. Mtu pamoja na maguvu yake, ili bodi lake limehifadhiwa au linaendeshwa na hii skeleton. Sasa skeleton, mwili wote huu, kifua chote hiki kimezuiliwa na huu uti wa mgongo peke yake. Hizi mbavu kwa huku juu zimeungwa na uti wa mgongo kwa huku juu. Hapa sehemu ya tumbo hapana chochote zaidi ya haya manyama manyama na utumbo humu ndani. Kwa hiyo uti wa mgongo mmoja tu umeshuka mpaka sehemu ya kiunoni ukaunganishwa na haya wanaita nini? Gungu likabeba miguu yako miwili basi. Sasa mzigo wote wa mchukuzi yule kabeba gunia la mbatata kilo 130, lakini limechukuliwa na uti wa mgongo. Sasa mtu kwa kawaida hawezi kubeba uzito zaidi ya kumpita yeye. Kama wewe una kilo 70, basi ni saizi yako angalau ubebe hizo 70, lakini inapendeza ubebe chini ya hapo kwa usalama wako mwenyewe. Lakini mtu ana kilo 70 anabeba kilo 130, 150. Alafu mwisho wa siku anakuja kupata maradhi mabaya, analala kitandani. Katumia vibaya nguvu zake. Kwa hiyo na huyu kakaja duniani kastarehe we, akasema hakuna chochote baada ya hii starehe ya dunia, na hata nikifa mimi ndo mambo yameisha. Anakuja kujikuta keshafufuliwa, yale aliyoambiwa yote akanya mbovu, akazungumza utumbo, anayakuta yapo, lazima atasawijika uso, hatokuwa na furaha. Ana hakika hata akachokikuta ni kitu kibaya, yani ni zaidi ya uwezo wake, si saizi yake. Tadhunnu an yufala biha faqira, atakuwa ana uhakika mtu mwenye uso huo kwamba atafanyiwa kazi itakayovunja uti wake wa mgongo.
Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir kwenye tafsiri ya aya hii, hadhihi wujuhul fujari, nyuso hizi mbaya siku ya Kiyama ni nyuso za watu waovu, watu waliofanya makosa. Fujur ni makosa na fujari ni wale wafanyaji wa makosa. Sasa nyuso hizi za pili hizi, hadhihi wujuhul fujari, hizi ni nyuso za watu walioishi duniani kwa kufanya makosa tu mfululizo. Starehe yake zina, pombe, uchumi wake ni wizi, ulaghai, kula riba na mambo mengine. Kila alilokatazwa yeye ndo kaona hili ndo sehemu ya maisha. Sasa siku hiyo ndo anakukuta kapeleka makosa matupu, mema hamna. Takunu yaumul qiyamati kahalati abisa,